Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Timu Zari hapa. Si unajua Timu Zari wenyewe wako kinyume na Wema Sepetu kwa sababu
Hata kidogo weza kumsupport. Hata kidogo. Yaani jana kwanza ilikuwa ni kalima iko hapa hapa. Nini? Nyie kipindi kile Zari anatukana na Aristotle, anaambiwa kwamba Zari ni kilomita zimesoma, mlikuwa mnachekelea. Sasa nyie si nini nini? Yaani jana wao wamefurahia kwa sababu Zari na Wema haziivi. Yaani wale wote ambao wameongea na Aristotle kwa Zari wakina Hamisa wa nani? Kwa wenyewe katika watu ambao Aristotle angepata faraja angetembea kwenye hii page. Kidogo angekuwa anapata faraja kwa timu Zari kwa sababu hakuna kule alikuwa anamtetea Aristotle.
kwa Timu Zari Aristotle.
Mzee wa range, sema range. Huku kidogo walikuwa wanawapondea wengine, lakini wanamsifia Aristotle kwamba nyie mlisema kama mnamcheka Wema Sepetu kipindi kile, mnamcheka Zari kipindi anaambiwa na kilomita zimesoma mnacheka tu. Sasa yamewakuta na nyie, kalima ni hapa hapa duniani. Kabla mtu hajawakuta utakutana nayo pamoto sana.
Kwanza hapo kuna shabiki hapa Together anasemaje? Anajiita Dasi Nana. Anasema kwamba Kapteni na Kelly mchango wa gari ya Wema.
Okay?
Tutoa.
Hamna shida.
Sasa bwana, hawa Timu Zari bwana wameweza kuibua makubwa kwamba kuna kipindi cha nyuma Wema Sepetu aishagawahi kusema msio na magari mnaishije kama mifugo?
Kwamba wasio na magari kama mifugo ni kauli.
Mnaishije kama mifugo?
Kwa hiyo wameweza kutafuta mambo ya TBT. Miaka ya nyuma kipindi cha Wema ana pesa.
Wema na pesa.
Mungu hiyo sababu haitasababisha kwa.
Alafu na aliposti picha akiwa kwenye gari. Anasema kwamba msio na gari mnaishije kama mifugo?
Yes. Kwa hiyo tunaishi kama ng'ombe, kuku, mbuzi, kondoo.
Sio wewe sasa.
Watu wasiokuwa na, mimi sina gari. Mimi sina gari. Sasa wale watu ambao tuna magari mnaishije kama mifugo?
Kwa hiyo ni mfugo.
Kwa hiyo kwa ni kauli ambayo timu Zari wameamua kufukua makaburi baada ya kusikia Wema Sepetu ameongelewa kuhusiana na gari, lakini kumbe naishia kupiga kichambo cha magari. Ni kujisahau, tunajua katika maisha tu. Ni unajua tunaongea vitu vingi sana. Hata mimi najua nisha katika maisha yangu nishaongea vitu vingi sana. Mwisho wa siku vikija vikanirudia hivi, sema hivi wewe usiongea kwamba wewe ukafanya kile hiki. Mbona sasa nimekukuta afu sikuoni ujanja wako umepotelea wapi? Hivyo kwa hiyo maana yake ni moments ambazo watu wanaongeaga tu, unajua kuna situation, kuna maisha ukiafikia unasema kama mimi hapa ni sana kule Amondi ya kwamba mimi nikifilisika msinipe hata buku, nikiomba hela usinipe hata 1000, kwa sababu anawakia kwamba niko fikia hapa tena, alisema kama niko fikia level hii nimefikia sasa hivi, mimi nikaja kufilisika, usiniombe, usinisaidie chochote. Lakini hajui maisha yanabadilika. Yaani ndio hizo kauli ambazo Wema kwa kipindi kile aliongea tu kama kuongea, lakini hakujua maisha yanafanyaje, kuna ups and down. Kwa hiyo aliongea tu kama kuongea, kujifresha yeye nafsi yake, lakini watu imebidi warudishe, wa trace back, waseme kuongea hiki kitu. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivi
Kuna huyu hapa Wema Sepetu fans akaja akasema, leo nimejaribu kupanda daradara na kutembea kwa mguu, nimejikuta kwamba nimejuta kuzaliwa. Hivi jamani, msokuwa na magari hapa mjini huwa mnajisikiaje mnapokuwa mnazunguka kutwa nzima kwa miguu kama mifugo? Mna moyo sana ise, msokuwa na magari. Mungu awabariki mpate magari jamani, kama Wema Sepetu.
hadi mashabiki kwamba Mungu awabariki na nyinyi mpate magari kama Wema Sepetu. Mashabiki hao manake
Alafu huyu sio shabiki, sawa? Ngoja Samini nikwambie, huyu sio shabiki. Hii ni akaunti ya Wema Sepetu fans, sawa?
Okay.
Alafu ameandika kwamba Mungu awabariki mpate magari, akafunga na kusema, yani funga na kufungua semi kile, alafu akaandika Wema Sepetu kwamba aliyesema hivyo ni
Okay, aliyesema na nukuu. Okay.
Sasa mimi nikazania kwamba Mungu awabariki mpate magari kama Wema Sepetu, kumbe amefunga semi kwamba huyo alikuwa ni Wema Sepetu, kwamba leo nimejaribu kupanda daradara na kutembea kwa miguu, nimejikuta na juta kuzaliwa.
Sawa sawa. Kama Wema Sepetu. Kwamba alikuwa ni Wema Sepetu aliyesema hivyo. Ye alijaribu kupanda magari ya umma. Sawa? Wema Sepetu, hiyo ni kauli aliyowahi kuitoa.
Kauli anasema hivi, jamani, msokuwa na magari hapa mjini huwa mnajisikiaje mnapokuwa mnazunguka kutwa nzima kwa miguu kama mifugo?
Kuku. Tali sana.
Ndio maana kichwa cha habari sasa hapa kikaja kikasemaje? Msokuwa na magari mnaishije kama mifugo?
Sawa. Kichwa cha habari chasema hivyo.
Acha kabisa.
Unyama fulani hivi yani.
Jeni wa pesa.
Pesa kweli, mtu ukiwa na hela unasahau maisha.
Joyce Bernard akaja akasema, ila Wema uliwahi kuchambaga watu kwamba wasiokuwa na magari wanaishije kama mifugo. Sasa leo unalia nini? Au nawe ni kama mfugo? Au naye amekuwa mfugo? Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Kwa sababu kwamba da, alafu watu wamesahau hayo yote. Nuru akaja akasema mwacheni amemkuta. Winnie akaja akasema kumbe aliwahi kusema hivi, nilizani nilionaga peke yangu tu.
Kwa hiyo amemkumbushia.
Timzali akaja akasema this is life.
Kwa hiyo maana yake Aristotle anaweza nani? Akatumia ka ushahidi. Unajua ndio maana akasema Aristotle akija huku anaweza akatoboa. Anaweza akatoboa. Kwamba yeye ashakwambia Watanzania tunaishi kama mifugo kwa sababu hatuna gari. Leo hii mambo yamebadilika. Mambo yamekuwa hivi. Kweli? Range. Tayari sana usiome kukutwa na Bwana Pepsi. Mambo ni magumu sana.
Alikuwa anakuambia, mimi ndo nakwambia kwamba huyu Wema inawezekana analia
Angalia moment alizo kaza, kama ulifikia hatua kuita wenzako,
kwamba leo mimi nachekwa sina gari, mimi nakuchekwa sina gari,
kwa maana yake kama watu kama zamani kuwa naita hivyo, mimi nimepanda gari leo za umma, nimeteseka kama mfugo.
leo mimi nakuchekwa.
Yaani ogopa sana mtu kuita mfugo.
Yaani ng'ombe.
Mfugo, panya. Yaani vitu ambavyo vinakaa yani karibu na binadamu yani, ila havina akili vizuri, yani ukituma kiweze kukuletea kitu. Mfugo.
Jamani mjinga.
Aise, tununue magari ndugu yangu. Tununue magari ndugu yangu.
Kwa ukilinganisha hivyo unaweza ukadhania kumbe Wema hajachambwa
Wema hajachambwa. Wema hana gari.
kwa kichambo chake.
Yaani yale ambayo tu Wema hana gari, akaunti yake haina pesa.
Maana yake Aristotle akasema anaishi kama mfugo.
Ingekuwa ni hatari. Kama au ningekumbusha kusema, yeye Aisha kuna mwaka fulani Aisha kutuambia kwamba sisi ambao tuna magari tunaishi kama mfugo. Kwa hiyo na yeye sasa hivi na yeye sasa hivi ni kama mfugo.
Kanukuu.
Ana banana kwenye gari ya umma. Magari. Kwa hiyo maana yake ingekuwa ni hatari sana hapo. Watu ndio wangelia sasa.
Lakini hapo huoni kama Aristotle angeshinda kesi?
Angesema kama nanukuu. Sasa ya Wema asha kusema yeye mwenyewe. Hata Wema sasa hata Wema hata kule asingelia kwa sababu hata mishaye kwa chamba kweli kipindi fulani akasema kwamba mnaishije kama mifugo. Hatari, mnaishi kama mifugo, kama mbuzi.
Labda yeye alikuwa ameishi sawa eti.
Kama ameshasahau. Sasa ndio hivyo wanasema.
Wanasema kwamba ogopa sana Mungu na teknolojia.
Yaani mtu na teknolojia. Yeye wanasema kwamba nini mlandizi husahau ila mtupa maganda. Wewe katumia maganda hayo. Yaani mimi sijala ndizi hapa nitumie. Poa bana fresh.
Tayari.